Ilikuwa mwaka 2019 mwezi wa 12.
Ndio.
Nilikuja Dar es Salaam kwa rafiki yangu. Kwa hiyo tukawa tunaongelea mambo ya ugonjwa.
Mambo ya ugonjwa.
Akawa anasema mimi nilikuwa naumwa HIV lakini nilienda kwa Mwamposa nimepona.
Rafiki yako anasema alikuwa na HIV, akaja hapa akapona.
Rafiki yangu. Akapona.
Alikuwa anakuhadisia wewe.
Alikuwa ananihadisia mimi.
Endelea.
Baadaye mimi nikasema kwanza ukienda ndo ukiombewa unapona. Akasema ukiombewa unapona. Nikasema basi mimi ngoja niende.
Kwani wewe ulikuwa na nini?
Nilikuwa naumwa HIV.
Kwa wakati anakuhadisia na ukasema na mimi ngoja niende.
Nikasema na mimi ngoja niende.
Ndio.
Akasema we kama unaumwa nenda tu utapona.
Ndio.
Basi ilikuwa tarehe 16 ya mwezi wa 12
2000 na
2019.
Ndio.
Basi nilipofika hapa ilikuwa siku ya kula keki na kukanyaga mafuta.
Ndio.
Nikawa nimekula keki nikakanyaga na mafuta.
Na mafuta.
Nikatoka pale nikanua maji na mafuta nikarudi tena Kilombero.
Aha.
Nilipoenda kule nimekaa mwezi wa 12 ule, ilifika tarehe 28 nikajikuta naumwa, yani naumwa vibaya mno, kila mahali panauma.
Ndio.
Basi kwa kweli nikasema ya kwamba kama mimi nakufa basi nakufa kwenye nguvu za Mungu. Kuanzia leo sitokunywa tena hizi dawa, naenda kumwaga chooni. Kama nakufa basi wacha tu nife. Nikachukua zile dawa nikaenda kumwaga chooni. Nikaendelea kupaka mafuta na kutumia maji.
Maji ya upako.
Baada ya kwenda kupima siku ya kwanza nikaambiwa mbona huna homa yoyote ile? Nikaambia mimi nilikuwa naumwa HIV lakini nimeacha kunywa kwa ajili nilienda kwenye maombi kwa Mwamposa.
Ndio.
Akasema kwa kweli Mungu naye muabudu, endelea kuabudu.
Akasema huna HIV tena.
Huna HIV tena. Nikaondoka nikaenda kupima tena hospitali nyingine nikaambiwa hivyo hivyo.
Ndio. Ukapima hospitali ya pili hivyo hivyo.
Nikaambiwa hivyo hivyo ni mzima.
Aha.
Na mimi mwenyewe nikijiangalia nikaona afya imerudi, niko vizuri, nafanya kazi vizuri.
Haukuwa hivi?
Sikuwa hivi kabisa, nilikonda kabisa, nilikuwa siwezi hata kwenda kulima.
Pigia Yesu makofi.